William Ruto si kiongozi goigoi. Hata hii serikali ya Jubilee si serikali goigoi. Shida yenye tuko nayo pia Kenya hii, asilimia 30 ama 20 ikiharibika, tunaweka macho kwa ile 20 30 mbaya, tunasahau 70 ile mzuri. Na kuna mwimbaji aliimba akasema, "Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done." Na nyinyi wananchi, hesabu ile maendeleo Jubilee imefanya.
Chenye tunataka kuwaomba tukikaribia, unajua hii kuna hii homa ikifika siasa, general election tunaanza kupoteza network kiasi. Kama jamii ya Uasin Gishu tukae na amani.
Na mtazamaji, bila shaka hivyo ndivyo vihoja vya siasa. Katika makala ya Wako Wapi hii leo tunamwangazia Vivi Kalenga Nzanzi ambaye alikuwa mmoja wa wanabendi wa Mangelepa. Waliimba nyimbo nyingi za rumba na moja iliyovuma ni Nyako Konya. Mary Kilobi Atoli alimhoji na hii hapa sehemu ya makala ya Wako Wapi ambayo itawajieni saa 1:30 katika taarifa za KTN leo wikendi.
Tikala salama maya awangana kei libela te mayo murama mayayo murayo suma.
Mhm.
Uko uhuru wa kusema kutaki, lakini si wa matusi dada.
Ah. Mhm. Pendaye amependezwa na wewe, simchukulie bala kamwe.
Akupendaye amependezwa nawe, simchukulie fala kamwe. I love, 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 love you. I love you, Susanna. I love, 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 love you. I love you, Susanna. I love, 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 love you.
Wewe Suzana alikuwa nani?
Katika maisha yangu sijawahi kutungia girlfriend wangu wimbo. Embakasi nilikuwa nimetunga maneno yote, lakini kukawa kumekosa jina ambayo nitataja.
Mhm.
Sasa siku moja kuna msichana si siku moja nilikuwa naona msichana mwingine hapo Uhuru Park, sababu hapo ndio Mangelepa ilianzia kucheza Uhuru Park.
Mm. Naam. Mhm.
Alikuwa msichana mrembo, lakini anakaa mdogo. Nikiangalia vile mahali kuna masimba wengi, naona.
Na basi kwa wapenzi wa rumba, dozi yote ni hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Baraza la Kitaifa la Vijana nchini linamkashifu waziri wa huduma za umma, masuala ya vijana na jinsia, Profesa Margaret Kobia kwamba amepuuza kuanzia hoja za vijana kama ongezeko la ukosefu wa ajira kwa vijana nchini na badala yake anajihusisha na wanasiasa wa jinsia ya kike pekee. Wakiongozwa na mwenyekiti wa kitaifa Edward Githaiga, akome kuegemea upande mmoja, la sivyo watamshinikiza rais afanye mabadiliko. Wakati huo huo, bunge la mwananchi la hapa jijini Nairobi nalo linataka chama cha ODM kichunguze madai kwamba mwakilishi wa wanawake jimbo la Nairobi Esther Passaris amekuwa akiitisha marupurupu ya kusafiri ya kila siku kutoka bungeni na pia serikali ya kaunti ya Nairobi.
Are we being told as young men in this country that gender is only an equality of women? That is what we are questioning. We're questioning the principle behind this. How many youth have been employed through the Ministry of Youth? We would like to ask her that. We would like to know how many jobs have been created through Margaret Kobia's personal efforts. She's been there now for 3 years. What has she done? But because we are not here to castigate her, we are here to realign her back to her responsibility. Because even though we are her children, it also says in the Bible that young men and women shall see visions and old people shall dream. So we are the ones who are seeing the vision of this country, and that is why we are speaking up with all due respect, and we pray for peace and unity of our land, and we will support the fight against corruption.
And we have been to her office for the last 7 months that we've been losing young lives of both genders. So When I read the statement yesterday, I got a bit worried because I felt, is she a cabinet secretary to protect status quo? Is she a cabinet secretary that will speak when only someone who has a name has maybe gone through something? We feel that as the gender and youth of this country, that we have been left out.
Kama inaweza kuwa hayo yote imesemekana ni ukweli, sisi tutahitaji hiyo party ticket ambayo imepewa Esther Passaris ikuwe revoked with immediate effect. Na sisi tunasema hatutaona giza tukojoe kwa nyumba.
Na basi mtazamaji, hii leo kwenye marudio ya makala yetu ya kila Ijumaa ya Mirindimo tunaangazia sarakasi za gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nairobi Esther Muthoni Passaris. Wawili hawa walionekana kulumbana na kuyafichua mengi nyuma ya pazia. Mhubiri Ng'ang'a vilevile alikuwa na wosia kwa kondoo wake, na kama anavyoarifu Elvis Kosgei, gavana wa Mombasa Hassan